Ladies and gentlemen, Wakenya wamekuwa wakijiuliza, je, William Ruto atataka aweze kuchaguliwa kwa awamu ya pili ya uongozi jinsi ambavyo anazidi kuwatesa Wakenya hivi? But hii leo William Ruto ameweza kujitokeza na kusema kwamba yeye hataki kuweza kuchaguliwa kwa duru ya pili. Je, huenda William Ruto ameweza kusense, ameweza kuhisi kwamba Wakenya wamemkataa? Je, huenda Wakenya wameweza kuchoka na Bwana Ruto na William Ruto ameweza kuona hilo? Mheshimiwa Ruto ameweza kuzungumza kwamba hataki yeye aweze kuchaguliwa kwa duru ya pili, kitu yeye ambacho anataka kuweza kukifanya ni maendeleo. Na maneno haya yanakuja kipindi ambapo wameweza kukosana na Rigathi Gachagua, huku watu wengi wakiuliza hivi, kama wameanza kukosana hivi mapema, ifikapo 2027 kipindi ambapo watahitajika kuweza kukua pamoja kisha waweze kutafuta kura kwa duru ya pili, mambo yatakuwaje? William Ruto kwa kiburi ameweza kujibu kwamba yeye hataki kuweza kuchaguliwa kwa duru ya pili. Yeye hakuweza kuchaguliwa kama rais aweze kuchaguliwa kwa duru ya pili, but yeye aliweza kuchaguliwa kuweza kufanya kazi na kuweza kuwafanyia Wakenya kazi nzuri. Anafanya hiyo kazi nzuri kweli?
Leading is about making the right decisions. And always I am challenged because when I make right decisions, people always tell me, you have to think about your re-election. And I keep reminding them that I was not elected to be re-elected. I was elected to transform the country.
Okay, let me ask you this.
You know? And I remember when I speak in some fora, and people come and whisper to me, oh, don't say too much because you see, these people might get annoyed with you. And I'm asking myself, it's not in my place to say what people want to hear or what is popular. It is my position to say what is right. And what is right is not necessarily popular.
Yes.
And it is the conversation, it is the conversation we are having in Kenya.
That's very
Kulingana na Bwana Ruto kwa hii kanda ambaye alikuwa anazungumza upande wa Rwanda, anasema eti kwamba katika taifa lake hawafikirii mambo na uchaguzi. Kitu ambacho wanafikiria ni kuweza kumake the right choices. Wacha niweze kukuuliza mpenzi mtazamaji, tangia Bwana Ruto alipoweza kuingia mamlakani, what are those right choices that he has made ambazo zitaweza kufanya Wakenya waweze kumpigia kura? Ni kupitisha Wakenya kwa Wakenya waweze kuona, are those, yani Wakenya ambao ni wanaume kwa wanaume waweze kuona, Wakenya ambao ni wanawake kwa wanawake waweze kuona, are those right choices? Je, Bwana Ruto anatuambia eti kwamba yeye haja yake kubwa ni kuweza kutransform Kenya kwa kuweza kumake right choices. Sasa right choices ni kuweza kuondoa maafisa wa polisi hapa nchini, kuweza kuwachukua Haiti. Lakini mbona William Ruto ameweza kusense kwamba ifikapo 2027 huenda Wakenya wakakosa kumrudisha mamlakani? Hicho ndicho tunataka kuweza kukiangazia hapa. Kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kumfanya William Ruto kuzungumza kwamba haja yake kubwa sio kuweza kung'ang'ania duru ya pili ya uongozi, eti kwamba ni kuweza kumake right choices. Amegundua kwamba Wakenya wamegundua kwamba he is over borrowing. Kipindi ambapo anakopa zaidi, Wakenya wameweza kuchoka na uongozi wake ambazo aliweza kuambia kipindi cha kampeni kwamba serikali yake haitaweza kukopa. William Ruto chini ya miaka miwili ameweza kukopa kiasi kikubwa kwa kile ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kukopa chini ya miaka 5. Na kitu ambacho mpenzi mtazamaji kinanishangaza ni kwamba Bwana Ruto anakopa zile hela, lakini hakuna maendeleo ambayo anafanyia ile mikopo. Sasa basi, kutokana na kwamba ameweza kusema eti kwamba yeye hataki kuchaguliwa, anataka ku make right choices. Wakenya wameweza kumuuliza hivi, Mr. Ruto, is overborrowing a right choice? Huenda kwamba Mr. Ruto ameweza kugundua kwamba Wakenya wameweza kugundua kwamba ana overborrow na ameamua kujificha ndani ya kumake right choices. Number 2, William Ruto inaonekana kwamba ameweza kugundua kwamba Wakenya wameweza kukataa punitive policies, sheria ambazo ni kali.
But today I want to tell William Samoei Ruto, when the mountain is united, hauwezi ivuruga. Mlima Kenya ikiamua kuongea sauti moja, hakuna kitu unaweza tuzuia. LimuruIII tumekuja, tumeongea maneno yetu ya mlima na tumesikizana. Usipopunguzia Wakenya ushuru pamoja na watu wa Mlima Kenya, tunaenda kukuvuruga, na si siri. Hatukudanganyi na hatukupembelezi. When you were voted in 2022, ulitumia watu wa Mount Kenya. Hao ndio uliita mahasla, watu wa mikokoteni, mama mboga, majina chafu chafu, majina ya umaskini. Sisi tukiitisha share zetu, unarudi kutuambia ati unatulinganisha na France. William Ruto, Kenya is not France. Kenya tuko na shida zetu, tuko na ile kiwango tunaweza lipa tax na hutatufinyilia tukiangalia.
Na hivyo basi ameona kwamba ifikapo 2027 huenda ikamkalia vibaya, huenda ikamkalia vigumu, and that's why ameanza kusema kwamba he does not want to be re-elected. Sasa mtu mgani mwenye anawajali wananchi, ladies and gentlemen, anaongeza mpaka mkate bei, anaongeza mpaka mafuta ya petroli bei, anaongeza pesa za transaction M-Pesa money bei. So huyo mtu automatically ameweza kugundua kwamba 2027 Wakenya hawataweza kumpenda tena. Sasa unaongezea Mkenya wa kawaida kamkate kadogo bei, alafu utaka aweze kukureelect. Na kipindi ambapo walikuwa wanaulizwa mbona mnaongeza mkate bei, wabunge wenye wako ndani ya Kenya Kwanza, ndani ya chama cha UDA wanasema kwamba wameongeza mkate bei kwa sababu mkate uko na diabetes. For God's sake, mkate uko na diabetes and that's why wanaongeza bei. Hayo ndio majibu ambayo tunapata kutoka kwa wabunge wa Kenya Kwanza.
Kenyans. But first of all, please tell me, what is the justification of raising the VAT on bread from 0 to 16%?
So we had a very long conversation with Long Treasury, with the National Treasury, on this VAT on fuel.
Yeah.
The initial thinking was maybe the bread has there's a concern about diabetes and all that. But the arguments that we are receiving from Kenyans is bread is not a luxury good. Bread is something that people have every morning for breakfast, every time, and it's taken by across the people. So that's why I said, Sam, all these are proposals.
Sorry, you're saying that the concern is that there's a lot of diabetes in the country.
That is the argument that was given by National Treasury to us.
So there's a study showing that it's coming from bread.
I am not from National Treasury, Sam.
Sasa basi, kutokana na haya ya high punitive policies, Wakenya wameweza kukataa Bwana Ruto. Na endapo Bwana Ruto katika ule mkutano wa Rwanda ambao alikuwa angesema kwamba atataka kuweza kugombea kiti cha urais tena 2027 aweze kuchaguliwa, bila shaka wale wanahabari ambao walikuwa wanawauliza maswali wangemuuliza hivi, Mr. Ruto, unasema kwamba unataka kuweza kuchaguliwa kwa duru ya pili, mbona basi unaongezea Wakenya taxes? Sasa akaweza kujificha ndani kuweza kusema kwamba we were not elected to be re-elected, we were elected to make better choices. So bringing more taxes, are those better choices? Number 3, William Ruto ameweza kugundua kwamba Wakenya wengi wenye wako unemployed wameweza Kuchoka na yeye. Wakenya wengi ambao wameweza kungojea zile ahadi ambazo William Ruto aliweza kuwapea kipindi cha kampeni mpaka sasa hivi ambazo hazijaweza kutimizwa, wameweza kuchoka na Bwana Ruto. Na hivyo basi wameanza kusema kwamba huenda 2027 wakakosa kumrudisha mamlakani. Angalia watu kutoka upande wa Mlima Kenya wameanza kuimba one man one vote one shilling. Sasa Mlima Kenya ndio iliweza kumpigia kura kwa wingi. Wameanza kuimba one man one vote one shilling. William Ruto is against one man one vote one shilling. Do you think Bwana Ruto is going to be re-elected? So ameweza kugundua wazi kwamba hataweza kukua nini? Hataweza kukua re-elected, and that's why ameanza kuzungumza hivyo. Reason number 5 ama kitu number 5 ambacho kitafanya ama ambacho kimeweza kumfanya William Ruto asije akarudishwa mamlakani na ameweza kugundua hivyo, it's because of tribalism. Ukabila, ukabila, ukabila. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kuna ukabila mwingi. William Ruto kwa kile uteuzi ambao anafanya lazima aweze kuteua kabila yake. Wacha nikuulize hivi. Sasa, are those better choices? Watu wengi kwenye serikali yake ni kabila yake, na anatuambia kwamba he was elected to make good choices and not to be re-elected. Ladies and gentlemen, je, yaweza ikawa kwamba Bwana Ruto ameweza kugundua kwamba wananchi hawamtaki? Je, yaweza ikawa kwamba Bwana Ruto ameweza kugundua kwamba 2027 hataweza kukuwa re-elected haswa baada ya Mlima Kenya kuweza kukuja pamoja na kuweza kuunda coalition yao yenye inaitwa Haki Coalition?
Finally, that we, the people of the region, have resolved that we shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests and to speak as one mountain with one voice. Therefore, DJ, therefore, we, the Kenyans, united to resist oppression, and we invite all like-minded to join this movement. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ngũria atongoria othe a ciama iria tũkoretwo tũgĩcemania.